Wadau, mambo vipi? Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kagera, kwa jina naitwa Fatma Abubakar Mwasa, mkuu wa mkoa wa Kagera. Kwa mara nyingine tena nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera, lakini zaidi kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Muleba kuwashukuru sana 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 Wasafi kwa kuona umuhimu na kuamua kwa hiari kabisa kuja kufanya tamasha la Wasafi mkoani Kagera wilayani Muleba, kama ambavyo linajulikana maarufu kama tamasha la Wasafi au Wasafi Festival. Wasafi Festival wakishirikiana na Magical Lounge wameandaa tamasha kabambe ambalo mnyama
Diamond Platnumz.
atawasili mkoani Kagera na kutumbuiza akiwa na wasanii wengine kibao. Ni lini basi? Ni tarehe 25 ambako kutakuwa na pre-party Magical Lounge Muleba, lakini tamasha lenyewe kabambe litakuwa uwanja wetu wa Zimbihili tarehe 26 mwezi wa 10 2024. Lakini kinachofurahisha zaidi, utaona wasanii wengi kwa bei karibu na bure. Shilingi 10,000 tu itakuwezesha kumuona mnyama Diamond, lakini atakuwepo Mbosso, atakuwepo Zuchu, atakuwepo Shilole, atakuwepo Lavalava, Mr Blue naye atakuwepo na wengine kibao. Ndugu yangu mwana Kagera, embu burudisha nafsi, jipe raha. Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe. Usikose, usikubali kupitwa na tamasha hili kabambe. Tumie fursa hii pia kumshukuru sana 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 mkurugenzi mkuu wa Wasafi, mtoto wangu Diamond, kwa kuona umuhimu wa kufanya tamasha hili mkoa wa Kagera. Najua kabisa kwamba nia yake kufanya tamasha hili kikubwa sio kuingiza pesa, ila ni kutupa burudani, kuweka ukaribu sisi kama washabiki wake kwa kutushirikisha katika tamasha hili, kwa sababu mikoa iko mingi wanaohitaji burudani ya aina hii, hasa katika kipindi hichi cha mwisho wa mwaka. Lakini Diamond kuamua kuja Kagera ni kwa sababu ametupenda sana, nasi wana Kagera tutamuonyesha kwamba tunampenda zaidi. Tumefurahi sana, tumefarijika sana, tunamkaribisha sana na tunamhakikishia kwamba ukumbi utajaa na ukumbi hautatosha kutokana na watu tutakavyojitokeza kwa wingi kushiriki tamasha hilo. Ukumbi hautatosha kwa sababu washabiki wa Diamond, washabiki wa Wasafi Kagera tuko wengi sana. Lakini pia kikubwa zaidi ni mshukuru sana kwa kuweka mwakilishi ambaye ni kijana wetu wa Kagera. Tunaye Alawi ambaye anatufanyia kazi nzuri sana kupitia Wasafi Media, na habari za Kagera zinasikika na kupatikana kila siku kupitia Wasafi Media. Tunakushukuru sana Diamond, asante sana. Wasafi Festival ni kwa ajili yetu wana Kagera, tujiburudishe, tujipe raha, tujipe furaha. Na wale wana Simba wenzangu, tumepigwa kwenye derby, lakini hiyo isituumize. Tujipoze kwa kwenda kuangalia tamasha la Wasafi. Hiyo itaondoa machungu na machovu yote, turudi kawaida, tukijipanga zaidi kuwagonga utapolo mechi ijayo. Karibuni sana. Mimi natambua kwamba ujio wa Wasafi unalenga kuinua uchumi wa Wanakagera. Ninaamini kabisa siku hizo mbili loji zote za Muleba zitajaa, lakini chakula kitauzwa, watu wengi watakula nyama choma, watakula chips na kadhalika. Nilikuwa namsikiliza mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Makonda akieleza Land Rover Festival ilivyoingiza fedha nyingi. Wako watu waliuza mpaka ng'ombe watatu. Sasa ndugu zangu wana Muleba, tusilaze damu. Kila mwenye biashara halali iliyokuwa bora ajipange siku hiyo kuongeza mapato, kwa sababu wako watakaonunua nguo, wako watakaonunua chakula, wako watakaonunua vinywaji na wapo watakaohitaji malazi. Nyama choma za kisasa, iwe mishkaki, iwe nyama za mapande, jipangeni pale kuonyesha umahiri ili watu wasihangaike kutafuta chakula, watu wasilale na njaa. Wana Kagera tuonyeshe tunajua biashara, tuuze. Siku hiyo ni siku ya kuongeza uchumi. Na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba tamasha la Wasafi ni kama linachachua tu sehemu ya kuanzisha matamasha mengi yanayokuja. Ukiondoa Wasafi Festival, kati ya sasa na Disemba kuna matamasha kadhaa, lakini kuna burudani kadhaa.
Kwanza Wasafi Festival tarehe 25 na 26, lakini tarehe 2 Novemba tuna ufunguzi wa Rio de Janeiro. Ikiondoka hiyo tarehe 21 Disemba tuna tamasha kubwa linalodhaminiwa na mkuu wa mkoa, tamasha la Ijuka Omuka kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Kagera. Lakini tarehe 28 tuna Women's Award kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo hii yote inatupa faraja kwamba wana Kagera kwenye burudani hatujabaki nyuma. Kagera hatuboi, hatupoi, tuko imara, tunakuza uchumi kupitia burudani, tunafurahisha wanajamii, tunawafurahisha wana Kagera, lakini pia kupitia matamasha haya tunautangaza mkoa wetu. Lakini Wasafi Festival ni noma. Wasanii 20 unawaona kwa shilingi hii 10,000 hii moja tu. Usipime, Wasafi ni noma. Karibuni tusherehekee pamoja kwenye Wasafi Festival. Hata nami nitakuwepo.
Le Général Dangote. Bwana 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 we, kosa vyote ila Wasafi Festival ndani ya Muleba ni habari nyingine.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.